Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, bwana, ni kwamba Sabra ambaye ni mke mwenza wa Queen Darlin mdogo wake Diamond Platnumz, ni kwamba siku ya leo amefunguka mazito kuhusiana na issue ambazo zinaendelea katika familia yake yeye na mume wake ISIHAKA pamoja na Queen Darlin kwa ujumla. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba amezungumzia suala zima la mimba, kwamba ujauzito, kwa sababu kuna tetesi zimesambaa kwamba inasemekana kwamba Sabra ana ujauzito wa ISIHAKA, japokuwa watu wengi sana hapo mwanzoni walikuwa wanasema kwamba Sabra ana uwezo huo wa kupata mimba, lakini kuna habari hizo mpya ambapo yeye mwenyewe pia amefunguka kuhusiana na swala hilo. Pia vile vile amefunguka masuala mengi sana ya kiundani. Cha msingi zaidi ni wewe kucheki video hii, ni kwa sababu leo alikopo live nikaona nikuletea update hii, uicheki mpaka mwisho, kisha weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.
Anachukua anaweka mimba. Anachukua anaweka mimba.
Eh. Aya, we ami.
Sina mapenzi na wewe, sina mapenzi kabisa,
Basi mnialikege huko makwenu ili mje kuniona.
lakini maisha yangu
Mapenzi gani haya hivi? I'm sick and tired of my friend.
Kwenye moyo wangu nimeshakuacha usifahamu
Njoo chukue dukani jamani.
Lakini
Ngoja leo niingie live na mtu hapa.
Aliniambia
Naye nao wengi hao wote niliowaita hapa mliwasikia wanangu. Na Aimi na Abduli na Fahad.
Salama, fanya tule watu waende makwao jamani. This is too much. Tutakuwa hatupati hela. Woza. Wewe fanya uondoke, mimi natoa lisitiza hapo tabaki sasa. Kwa hiyo nilikuwa nimefunga duka kwa ajili ya marekebisho. Soon nitafungua tena Sabra Mami the brand, inapatikana Magomeni Mapipa kwa wanaotokea Morogoro Road, wanaotokea Nyerere Road, wanaotokea Mandela Road, wanaotokea, nikisema Morogoro Road, Kimara, Mbezi, Manzese, Ubungo, Sinza na nini, wanashuka Magomeni Mapipa. Pale juu kuna katika bio yangu kuna link, iklik ile link utakuwa ushajiunga kujiunga kama kawaida. Watu bado wasione kimya, ambao mpo kwenye group endeleeni kustahamili. Group lile likijaa tutajaribu kutafuta group jingine ili tujoin wote, sio lazima tupost biashara. Kutakuwa kuna mambo mengi. Sabra Mami ana products nyingi ambazo bado hazijazinduliwa, zitazinduliwa inshallah. Kwa hiyo tuendelee jamani, tuacheni kukandamizana kwa sababu kuna maisha ya baada ya mitandao, kuna maisha baada ya humu Instagram, kuna maisha badala ya kuolelewa wake wangapi wangapi, maisha badala ya kunijua huko, kuna maisha mengine. Mimi niko very good person, ukiniona tofauti na hivi ambavyo unavyoambiwa au unavyojiaminisha wenyewe. Mimi naongea na kila mtu. Tamani kufanya biashara kama yangu ambao unaipata utakuwa vipi? Kwa hiyo nione waje dukani, nitawapa mwangaza at least na wao pia. Kwangu hapa mmepaona, mkiona tu mtu kapue ni kwangu. Amina inshallah. Naisakaina, nakupenda pia my darling, nakupenda pia Mustafa, Mustarina Mustafa, jamani nakupenda pia. Aha. Anna Makamba, Sabra Be, mkuu wa mimba usawa wakako sijui nini. Yaani nyinyi mnajipa shida hivi, mtu akija akitoka kuamka anakuwaje? Unajua mimi yani sio, yani kama mnani azifu mnanijuaga muda mrefu. Yaani mtu uso wake usio hivi eti ana mimba. Sijui kitu gani jamani. Nani? Nani? Da, naumwa na kifua mimi jamani. Hebu angalieni picha zangu za mwanzo, mtajua ninayo mimba au sina mimba. Maana mmekazana mimba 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 mimba.
Mimba, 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 mimba. Emi Gaspar, jamani, shakutaja Darlene. Mwache enjoy maisha yenyewe mafupi. Bihija Kigamboni. Jamani Kaila, aya, na mimi namsalimia salamu, anta salamu aminka salamu. Jamani, aya, nyote mnaonipa hai na mimi nawapa hai wote. Mimi naumwa jamani, nimesikia navyokohoa na mafua, kuna kwanza naamka sasa hivi hapa. Siko sawa leo, naumwa. Ndio maana mnaniona hivi. Hai jamani, hai kama hai. Dada unanionyesha kabisa una depression, please tulia kwanza. Hewe dada, mambo
Assalamu alaikum. Safi da Sabra, mzima?
mzima?
Oh, hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio kuinuka za huko.
Sio za huku nzuri, wao mashallah.
Ah, I'm so happy nimeenda live na wewe da Sabra.
Jamani, nashukuru na mimi nimefurahi pia.
Yeah. Ah.
Na mimi nimefurahi.
Madera pambe mwenyewe. Ah, da Sabra, twende na maswali kidogo eh.
Aya, niulize.
Sawa. Ila swali lakini unijibu. Ni kweli umeachana na ISIHAKA?
Kama yatakuwa yanajibika basi nitajibu.
Okay, ni kweli umeachana na ISIHAKA?
Naam.
Umeachana na mume wako kweli?
Hapana, ise we tuko together forever and always.
Mwenyezi Mungu awape hikma.
Amina inshallah. Amina.
Mwenyezi Mungu awaweke mpaka kuhitimishani inshallah.
Tuzikane, amina inshallah. Tutazikana biidhnillah.
Mwenyezi Mungu akupe kizazi chema, dua zetu wewe sana, tunakupenda Sabra.
Amina inshallah. Amina. Nakupenda pia. Ehe.
I'm so happy nimeingia live na wewe. Toka jana ku request lakini naona ulikuwa hujani accept bado.
Jana nilikuwa kuna kile kikeisa kile kidada kikorofi kilikuwa kinataka sana kukaa live na mimi.
Yeah,
Ndio maana nikawa nimekiweka live.
yani nimemwona uko naye mwenyewe ukilinda jimbo sijui. Sija kafutwa kazi bure. Okay, basi nakutakia mchana mwema mami.
Haya, na wewe pia.
Okay.
Ehe, nyinyi watu nyinyi, eti yo pua yako mbaya. Sasa jamani, ndo nimezaliwa hivyo na mamangu na babangu. Sasa mimi nifanyeje? Mwingine ambaye anataka kuingia live? Okay, let's go. Au let it go. Jamani, Mwenyezi Mungu awape faraja wote waliofiwa. Mama yangu Miriam Jogi, Mwenyezi Mungu akupe faraja kwa kuondokewa na mkweo. Mwenyezi Mungu atakujalia kila lilokuwa la kheri, ampe marehemu wetu Elizabeth.
Mambo Sabra.
Naam. Oh, habari
Mambo
poa za kwako?
safi mzima. Hawakujui, wana kamera tu lakini hawajaona live.
Alhamdulillah. Yaani,
Yaani hawakujui, we ni mzuri, yani ni mzuri.
wewe acha
Mimi nimekuona hivi kabisa.